Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
But for now, karibu sana Bahati kwenye Mambo Mseto.
Oh, ni bahati, bahati tena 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 tena. In love I am falling, in love I am falling. Wacha nibonge kingoso na mababi wasikie. Ni bahati tena.
Okay. Kwanza hongera kwa ajili ya Coke Studio.
Asante sana.
Hebu tueleze kuhusiana na wito wako kwenye Coke Studio.
Ilikuwa surprise pia, ilikuwa surprise sana kwa sababu ni kitu, ni desire kila artist, si Kenya tu, lakini Africa, sababu unajua Coke wanachukua hiyo show inachukuanga, nasema wanazingatia ni kama the best in Africa. Kwa ukiangalia watu ambao wamekuja kina Two Face, kina Yemi Alade, unajua watu wengi sana. Alafu hakujawahi tokea mtu wa gospel ameitwa hata siku moja.
Kwa hivyo umeweka historia.
Imefanywa miaka 4, but hakujawahi tokea siku hata moja mtu wa gospel akaitwa. Na ilikuwa desire yangu sana. Hata nikiingia kwa music nilikuwa naambia Mungu, I say nitumie kufungua milango ambayo hujafungua bado kwa gospel.
Okay.
Unaelewa? Sababu ni show ambayo ni ya collabos.
Okay.
Unaelewa?
All right. So experience yako nzuri ndani ya Coke Studio ni gani? Vitu gani ambavyo umejifunza so far?
Work ethics zao. I say, yani wacha nikwambie ukweli, mimi hata nilikuwa sijawahi tumia.
Zikoje?
Okay, nimekuwa Bahati, Mungu ameninua, nimekuwa star Kenya, lakini sijawahi hata kuwa nishaitumia in ear monitors kuperform hata siku moja.
Kuperform na monitors?
Zile yani zile unaweka kwa masikio hivi, I say nini, sikuwa nishaijaribu.
Oh, masikio alafu microphone inakuja kwa mdomo.
Alafu yani wako professional sana, wana keep time, wana unajua, alafu sana sana yani ile kunikutanisha na msanii ambaye pia mimi naenzi, sababu nilishikanishwa, mimi nimefanya collab na Kiss Daniel toka Nigeria.
Kama?
Alafu producer wangu alikuwa Maphorisa kutoka South Africa. Kwa hivyo I say ilikuwa a different experience. Kumbuka nimekuja juzi, unajua bado sijazoea mastar, sijafanya nini.
Yeah. Very, very true.
Yeah, ilikuwa experience ambao siwezi sema sitawahi sahau.
Okay.
Yeah.
Right. Sasa hivi Bahati ameweka historia kwa msanii wa kwanza wa gospel kuingia kwenye Coke Studio, na najua kwamba pia hiyo inaleta expectations nyingi sana kutoka kwa mafans wake ambao wanatarajia vitu vingi kutoka kwake kutokana na mafunzo ambayo ameyapata ndani ya Coke Studio.
Sana.
Bado kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kushare nawe katika Mambo Mseto. So sikio lako fungua, endelea kujumuika nasi, tunarudi tena kwa ajili kuongea na Bahati, na kama unavyojua ni kwamba Bahati is in love.
Bahati in love.
Bahati in love. Yeah, sasa hivi tunasema Bahati is in love. Yaani yuko ndani ya ngoma moja ambayo sasa hivi yani inakuwa gumzo sana. Tutapata kuizungumzia ngoma yenyewe leo kwenye Mambo Mseto, maana yake uzinduzi ulifanyika jana. Leo tunafanikisha zaidi, so stand by for that and more. Unajua kabla uchaguliwe na kuingia kwenye Coke Studio ulifanya vitu viwili vya maana sana ambavyo viliwagusa watu wengi sana. Kwanza ulimtafuta Daddy Owen na mkaonekana kwa pamoja hata kwenye picha zako za Instagram, na pia ulimwalika kwenye mankuli Willy Paul.
Sure.
Kitu gani ambacho kilikutuma kufanya hivyo?
Oh, sana ni sababu mzazi unajua, yani wacha leo nifungue roho, si ndio?
Fungua roho.
Nimekuwa sana natamani kugrow sana sana. Alafu jana kwa ile sababu kubwa nilifanya nikawaita wanahabari nikifanya In Love video launch, ni sababu nimekuwa nikitamani a new face, a fresh Bahati, una understand? Na siwezi kuwa fresh Bahati kabla sijajenga mambo ambayo yalifanyika kitambo, unaelewa? Ni ukweli hatuwezi avoid, sababu unajua kama vitu vilifanyika, unaelewa, vilifanyika. Na kitu kimoja ambacho kwanza niligusia sana zaidi ni niligusia vitu vitatu. Niligusia Willy Paul, Nikagusia relationship yangu na Daddy Owen na zaidi Groove Awards. Na nilisema hivi, unajua mtu ukosewa, unaweza, nikasema inaweza kuwa nilikosewa, ama nikasema pia si ati sikukosewa, lakini swali ni did I approach it in a Christian way? Una understand? Sababu nilifeel ni kama the last one year nimekuwa sana nikijisearch myself sana, nikitafuta roho yangu sana na nikiomba Mungu sana. Na one thing ambao nilikuwa naambia Mungu ni nahisi kwamba siku approach it the right way. Una understand? Ambavyo unajua vitu hutokea, unaelewa? Na jambo la kwanza unajua ndio nikuje nikuwe na issues na hawa watu watatu, Willy, Owen, na pia ika end up Groove Awards. Unajua nikatoka Groove Awards. Najua ilikuwa na mambo mob sana. Na in life sana mzazi, mimi sijalelewa na pride. Unaelewa? Sijalelewa na kujisifu. Ndio kikweli Mungu amenisaidia, nimekuwa Coke Studio, nimekuwa bado on the top, unaelewa? Lakini deep in my heart, what matters most ni peace yangu na surrounding yangu. That's why niliita Willy nikakula naye lunch, unaelewa? Sikutaka kujua kama ashainikosea. Na kitu moja nilimuita nikamwambia, bro, mimi personally nimesema pole.
Okay.
Same na Owen. Owen anaweza kuambia, hata naweza kupea text nilimwandikia usome, unaelewa?
Okay.
Na jana nika apologize mbele ya CEO wa Groove Awards, unaelewa? Sababu kuapologize imaanishange hukukosewa. Hapana. Ni sababu humility inaweza kufungulia milango ambayo haujawahi, unaelewa?
Yeah, very true.
Na apology, ukiapologize, unajua ukiwa up on the top, unaelewa? Mimi kuna watu wananiangalia kama role model, unaelewa?
Okay. Yeah.
Na siwezi taka wakaange na hiyo pride, unaelewa? That's why nilihumble nikasema, I say mambo ilifanyika na hizo story mingi zilienda online. Ni sababu siku ya approach it na siku ya approach it kama a Christian ama the right way. Na that's why nilitokea nikasema kwa mahali nilikosea ni pole sana, sababu ilikuwa time of growth, unajua.
Okay. Yeah.
Pia nilikuwa mtoto, nilikuwa nimekuja na nimekuwa nikidesire a new Bahati.
Okay. Kwa hivyo fact is ni kwamba ulijigundua kwamba kuna vitu ambavyo ulifanya ambavyo havikuwa sawa.
Sure. Kweli.
Umekubali na that's why uliomba msamaha.
Kweli, kweli.
Ulikuwa mnyenyekevu na kusema nisamehe.
Sana.
Walireact namna gani tukizungumzia Willy Paul na Daddy Owen na pamoja na viongozi wa Groove Awards, walijibu namna gani?
Wa Groove. Kwanza unajua ni kama siku, unajua mtu ako juu, watu hukuwa na ile matumaini ya huyu msee hawezi humble down. Unaelewa? Na niliambia God hata nikiwa hapo, unajua sababu saa hii nimetoa video saa hii ndio ina top trend Kenya, unaelewa? Nilikuwa Coke Studio, nilikuwa nini, lakini kimimi, unaelewa, nilitaka ni swallow pride.
Okay.
Una understand? Na walitake na yani hawakuamini.
Sasa wao wakajibu vipi?
Unajua, hawakuamini I say.
Hawakuamini. Kwa hivyo hawajakujibu chochote hata kusema nimekusamehe.
Tulisameana hapo hapo, unajua, na kukula lunch na mtu, unajua, yani inamaanisha I say tofauti imezikwa.
Okay. Inamaanisha tofauti imezikwa. All right.
Na ndio unaona na jana CEO wa Groove Awards unaona alikuwa part of the speeches, sababu nilimuita atoe speech sababu sitaki kuwa ungrateful.
Yeah.
Una understand? Sababu naweza kuwa sikuwa Groove Awards 2016, lakini siwezi sahau mahali Groove Awards ilishanisaidia kama msanii, unaelewa?
Okay. All right. Alright. Wimbo ni wa Bahati Mama katika raundi hapa ya tatu na ya mwisho ya Mambo Mseto, ambapo tunaburudika na Coca-Cola Taste the Feeling mazee. Unapata utamu wa Coca-Cola, unaburudika, unafurahia muziki wa kwetu, unasikia kiu, unataka kupata kitu kitamu ambacho kitakupatia energy, unakumbuka tu Coca-Cola. Na zaidi hapo ni Coca-Cola ambayo pia imemdhamini mshikaji wangu Bahati na kumweka kwenye Studio. Kwa hivyo inasherehekea muziki wa kwetu na ndio maana tuko hapa ndani, tunasema hapa ndo kwao na hapa ndo kwetu.
Yo.
Bahati, ngoma yako ya mama ni ngoma ambayo mpaka leo inafanya vizuri sana.
Sana.
Na unaweza kuta unapigia mtu simu unaisikiza na unasikia jamaa anaisikiza, yani unajua ni kitu kimoja kikubwa sana. Sikiza, walikupatia pesa kama ngapi? Ulipata kama shilingi ngapi kwenye Skiza Tunes?
Siwezi kudanganya. Sikiza. Sijakuwa nikitaka kuongelea hiyo issue.
Ningependa uizungumzie tu. Nilikupatia kama pesa ngapi?
Kenya nilikuwa highest earning. Nilikuwa highest earning, lakini
Ulikuwa highest earning Kenyan artist.
yeah. Kwa Skiza.
Msanii wa kizazi kipi ama Kenya?
Ni Kenya, yani kwa the last logs za the last 6 months ni mimi nimetop. Kevin Bahati.
Uko on top pale juu kabisa. Ngoma gani? Ngoma gani ambazo zimekuingizia pesa?
Ngoma zangu Mama Barua, Mama Barua sana, Mama Barua, alafu Lava pia.
Okay. Ulitumia strategy gani kuweza kufanya ngoma zako ziweze kuwa on top? What is the strategy ambayo unafanya ngoma yako yani watu waweze kuisikiliza zaidi? What is it?
Sana nimejaribu kuwa real sana. Huwa najaribu sana ni si fake myself. Unaelewa?
Na campaign au kufanya campaign yani kusema download code yangu, hujaifanya?
Sijawahi.
Kwa hivyo ni upendo wa watu tu.
Actually sijawahi. Sijawahi.
Okay, kwa hivyo imekuingizia kama pesa ngapi? Sio chini ya milioni ngapi?
Mbona?
Sio chini ya milioni ngapi?
Lakini kulikuwa na issues ambayo Safaricom na MCSK inajaribu kusort sababu kuna vitu tu sipendi kuongelea nini, lakini in real sense nafaa for the last 6 months wafai wanipe chini ya 5M.
Ndio, lakini nasema sio chini ya milioni Hawafai ama tayari washakupatia?
Hawafai. Hawafai.
Wamekupa ngapi?
Sijaendea sababu kumekuwa na issues za
Kwa hivyo kuna kama milioni kama zaidi ya milioni 4. Zaidi ya milioni 4 kupitia mziki wako.
zikikuja zaidi ya 5, zaidi ya 5.
Sasa ukizipata hizi kama milioni 5 zikiingia, umezipata kutokana na mziki wako ambao upo kwenye Sikiza.
Sikiza tu.
Unakusudia kufanya vitu gani?
Majorly my first thing inakuanga giving sana. Yaani lazimanga ni make sure nime give, sababu si unajua bado nasaidia hospitali ya watoto disabled, na sasa naanzisha children's home ya Street Boys ambayo ni launch juzi foundation. Nataka nirudishe as many street kids to school as possible, as many as possible.
Kwa hivyo hizo pesa utazirudisha kwa umma.
Yani lazima, lazima.
Najua pia mwenyewe lazima utajifaidisha. Baadhi ya vitu ambavyo unataka kujishukuru.
Unajua mi niko na gari na naishi poa. Naishi, mi sitaki kuharakisha sana.
Umepanga nyumba ya kupanga, lakini unataka kununua yako hiyo.
Ndanunua soon, lakini for now na feel nikishajenga hiyo children's home sasa hapo ndio.
Utajenga.
Lakini mwaka Mungu hawezi itikia niishi kwa kupangisha hii mwaka.
Wewe mwenyewe au nijibu? Okay.
Kwa hivyo ndakuita usomi.
Huu mwaka lazima utanunua nyumba.
Ndakupromise hii mwaka kabla August ishe.
Lazima ununue nyumba. Bahati amesema kabla ya August, that means only 1 month before, yani imebaki mwezi mmoja. Atakuwa ananunua nyumba yake kabla mwezi Agosti uishe, atakuwa ananunua jumba lake.
Yeah, sure.
Wapi, mtaa gani? Runda?
Napenda, sijui mbona siku hizi napenda Wakikuyu sana.
Ni vizuri, ni wa Kenya.
So naweza ishi hiyo side Kiambu Road, Thika Road.
Maeneo ya Kiambu. Ushaenda kutafuta?
Pengine nishapata.
Au ushapata?
Mbona mzazi?
Ashapata. Bahati ananunua jumba la milioni nyingi. Milioni ngapi?
Wewe acha mzazi wewe.
Anapanga kununua jumba lake la kifahari ambao atakuwa na bedroom ngapi?
Bado mi ni mtoto, sijaoa.
Bedrooms ngapi?
So kaa 3 hivi si mbaya.
Bedroom 3.
Kwanza tu.
Bedroom 3.
Kwanza
Swimming pool pale, gym, studio ndani.
wacha nisianze na swimming pool. Sitaki raha sana.
Okay. Umemsoma eh? Kwa hivyo kabla mwezi Agosti hujaisha tutakuwa tunamfuata hapa tumuulize nyumba ni ipi na tuende kwenye housewarming. Anyway, congratulations.
Kweli.
Ni vizuri sana kuweza kujishukuru na pia kujifanyia kitu ambacho ni cha maendeleo. So Bahati, ngoma yako mpya ndio hii hapa ambayo inakwenda kudondoka. Hebu izungumzie kwa haraka haraka. Hii ngoma inazungumzia nini?
In love ni new Bahati, unaelewa? Najua, unajua watu wamezoea nalia sana.
Wamezoea hivyo.
Alafu nimekuwa conscious sana kwa nyimbo zangu. So hii ni nyimbo nimetry niandike a simple love letter. Yani a simple love letter lakini a deep one.
Okay.
Unaelewa?
Aha.
Inaitwa hashtag Bahati in Love.
In love.
Ingia YouTube check Bahati in Love, lakini isikize alafu Nipe comment yako, tunasubiri.
Kama kawa.
Sai, Bahati in love.
Anyway, unamalizia kwa kuambiaje?
Nataka kusema asante sana kwa kila mtu amekuwa akinishikilia.
Naam.
Haijakuwa rahisi, lakini na believe huyu ni a new Bahati, a new start, unaelewa? That's why hata nimeimba ngoma happy. Alafu cha muhimu zaidi, naamini nimekuwa nikigrow, imekuwa time ya growth, na mtu akigrow lazima kuwe na ile kuanguka, kusimama, kuanguka, unaelewa? Ndio growth ikue at least ikue real, unaelewa? Na kwa wasikilizaji wenye wanasikiza, najua ni Mungu amenisaidia, nimekuwa na mafans ambao pia ni mature, unaelewa? Watu wazima. Mali una feel nilikosea kwa moja ama jingine, jambo moja ama jingine, kwa hizi story mob zilikuwa and stuff, ningeomba sana mnisamee. Unaelewa?
Asante.
Sana yani.
Ujumbe umepata kutoka kwa Bahati, msamee. Utaendelea kumfuatilia kwenye Twitter na Instagram @BahatiKenya. Bila shaka unajua hapa ni nyumbani kwake, kwa hivyo utaweza kumshuhudia zaidi hapa kwenye show. Mimi nimemaliza, tunapatana kwenye Mseto East Africa Citizen TV saa 10.
Mambo Mseto ipo, ilikuwepo na itakuwepo.